Majina naitwa Priska Daudi, ni mkazi wa mtaa Mpadeko. Eneo hili limezungukwa na viwanda vya uchakataji wa bangua karanga. Athari tunazopata hapa, kuna magonjwa mbalimbali ikiwemo vikohozi, vifua pia na hata uchafuzi wa mazingira, ikiwemo hata nyumba zetu zinachakaa, sio tu nje bali hata ndani kumechakaa pia. Tunaomba itutizame kwa macho mawili sana. Sisi wakazi wa mazingira haya tunaathirika kimwili pia hata kisaikolojia.
Ndio, kwa majina anaitwa Boniface Fred Masanga. Hizi taka tunaweza tukasaidiwa kama kuna uwezekano wa gari la serikali, tukawa tunaweza wa kuchangia mafuta ili gari liweze kutubebea hizi pumba ziondoke, japo tuliamriwa kwamba hizi pumba tuzitoe sisi wenyewe, na wao walijaribu kuongea kwamba tukitegemea sana gari la serikali, gari la serikali liko moja, kitu ambacho kwetu sisi katupa msaada tukafanikisha hizi pumba kuzitoa, likawa ni swala gumu sana. Kwa hiyo tunapewa tu muda tuweze kuzitoa sisi wenyewe kwa kutumia magari ya kukodi. Sasa kwa kutumia magari ya kukodi, ukiangalia kwa hili swala la pumba hizi, gari la kukodi unaweza kutumia hata milioni 8 kuzitoa hizi pumba, kitu ambacho hakiwezekani. Upataji wako wa kipato ni mdogo kuliko pumba zenyewe zilivyo.
Mmeshachukua hatua gani kuhakikisha kwamba hizi taka zinaondoka au zinapungua?
Tunazitoa hivi unavyoziona hivi, tunaita magari hapa, tunatoa hela, zinatoka. Sio hivi, yani ingekuwa tutoi hapa, na maana pote hapo ungeona pamejaa pumba mji mzima hapa. Kila gari anakuambia 150,000 kwa trip. Unaona? Kwa huwa tunatoa hizi ni pumba zinazoongezeka. Alafu pia na huku mbele huwa tunategemea kiangazi hiki, hawa jamaa wa kuchoma tofali ndio wanakuja kutusaidia kwa kasi mno. Sababu kama mwezi ujao, yani mwezi kama wa 8 huo, ndio unakuta wakija pumba wanazitoa kwa kasi sana.
Ni athari zipi ambazo mnazipata nyinyi kwa kuwepo kwa hizi pumba?
Uchafu wa mazingira, alafu tupo katikati ya mji, pumba hizi utakuta zinaleta madhara ya kiafya, mavumbi vumbi haya, raia wako karibu na sisi. Kwa utakuta hata wananchi wakipita au mavumbi yanapiga au pepo napiga, zile vumbi zinakuja kuathiri watu. Ndicho ambacho pumba huwa haitaki kukaa nao karibu. Eneo letu ni dogo, nalo tuliweza kuongea na serikali kwamba ingekuwa labda imeweza kututengea sehemu kutoka mazingira ya hapa mjini, tukae sehemu ambapo wametenga wao kama ni sehemu ya uwekezaji. Nalo tuliliongelea, lakini pia walitujibu hivyo hivyo kwamba wataliongelea na lenyewe. Wakikaa kwenye vikao vyao wanaweza kalijadili hilo kuhusiana na uwekezaji, ili watuondoe hapa mjini watuweke nje ya mji kidogo.
Naitwa Mama Priska, naishi mtaa wa Mpadeko, Makanyagio. Yaani ubanguaji wa karanga kwa eneo hili tunaloishi linatuathiri sana upande wa vumbi, tunakohoa sana, vumbi lile linatusumbua sana upande wa macho. Ndani maji ukikinga unakuta vumbi limejaa kwenye maji, maji yanachafuka ovyo ovyo. Hata ukisafisha ndani unakuta vumbi limejaa. Hili eneo sikupendelea hata lingekuwa kama ni eneo la kiwanda, kwa sababu linaonekana ni eneo la makazi. Sasa wamekuja kuweka kiwanda katikati ya mji, nyumba za watu wanapoishi na kiwanda hapo hapo katikati. Kwa hiyo mimi sikuona kama kuna umuhimu wa kuweka kiwanda hapa katikati ya nyumba za makazi. Ingeenda kukaa sehemu husika ambako wengine wapo, ndio na wenyewe wangepelekwa huko huko. Lakini sasa wamekuja kuweka katikati, sisi tukaona kama ni mateso kwetu tulio majirani hapa, hata wenzetu walioko huko mbele.
Jina naitwa Mr. Kabogo Makumbule, mfanyabiashara mazao. Tulikaa na uongozi wa kata nzima hii, tukaweka vikao, tukajadiliana juu ya uzalishaji wa mazao huku, utoaji wa pumba. Tukaomba tuchangie halmashauri tu tunapata gari walau mara moja kwa mwezi, tunachangia mafuta ili gari zote zinakuja kutoa pumba hizi. Tukaambiwa gari ni chache, matumizi ni makubwa. Kwa sisi kama wadau wa hii pumba ili itoke kwa wakati, tukawa tunatafuta usafiri tunatoa. Kwa tunajitahidi kutafuta magari tunabeba pumba kwa wakati. Kwenye miaka 2000 tuliomba tupewe maeneo ya viwanda vya karanga. Tukaambiwa sawa, hilo mpaka leo halijatekelezwa. Kwa ndio maana tunapambana hapa, wanakuja wanatubana kuhusu hii pumba inaharibu mazingira ya makazi ya watu, na sisi ndio maana tunajitahidi tunaitoa pumba kwa wakati ili isiendelee kuharibu makazi ya watu. Tunaomba sisi tutafute maeneo ili tuwe na uhuru zaidi kwa kazi zetu. Maana maeneo tunakuwa tunabanwa kuanzia store, haya bado uzalishaji, watu wanakuwa wanapita hapo hapo, kwa hiyo inakuwa ni vurugu. Kwa hiyo tungekuwa na eneo letu la kufanya kazi kwa uhuru, nafikiri kazi ingekuwa ni nzuri zaidi.
Mimi naitwa Ivo Chambala, mwenyekiti wa mtaa wa Mpadeko, kata Makanyagio. Mimi ninachofahamu kuhusu masuala haya ya viwanda nilivyo navyo vya kukoboa karanga au kubangua karanga katika mtaa wangu vipo, kuna mashine 12. Sasa hatua ya mwanzo kabisa, mwezi wa tatu walipoanza shughuli ya mashine, ilibidi wote niwape taarifa ya wito kwenda ofisi ya kata. Kwa hiyo walipewa maelekezo tena kwa maandishi na wakapewa mikakati kwamba walau kwa wiki waweze kuleta magari kubeba taka pumba za karanga. Sasa utekelezaji huo umekwenda kwa kusuasua sana, na baadhi ya viwanda vingine wao wanakuwa ni wazembe zaidi. Sasa kwangu mimi katika jitihada nilizozifanya ni kwamba nilifikisha katika ngazi hizo za juu, kwa hiyo majukumu nikaachia kwa wataalamu na utekelezaji kwa ujumla kutoka ngazi hiyo. Mara kwa mara wafanyabiashara napita kuwakumbusha kwamba jamani, naona kuna uzembe wa uzoaji wa taka. Lakini kwa viongozi waliopo ngazi ya juu zaidi nimetoa taarifa tena mara kadhaa ili kuweza kulifuatilia hili swala. Kiwezekana hawa watu ambao pengine hawatimizi wajibu wao kikamilifu wapewe adhabu ambayo inawezekana pengine ikawashtua au msukumo wa aina yoyote. Walau kwa viongozi, taarifa ambazo waliwapa wao wenyewe wabanguaji, wawekezaji, waliomba walau msaada wa gari za taka kubeba taka zao, lakini kitaalamu walijibiwa kwamba zile shughuli ni zao wao, ndio wanaochafua mazingira, kwa hiyo serikali haiwezi kuingilia. Na isitoshe tena halmashauri yetu tuna magari machache sana ambayo yanashindwa hata kumudu shughuli za taka zilizopo mitaani. Kwa hiyo kushughulikia taka zinazozalishwa kwa wingi kutoka viwandani kwao itakuwa ni vigumu, na kwa hiyo jukumu hilo ni lao, ila tu kumekuwa na uzembe.